Nimepata nafasi ya kupita sehemu tofauti tofauti, na watu wengi huwa wanauliza hivi, hapa Vunja aliona nini? Hapa Vunja aliona nini? Kwa sababu mostly sehemu ambazo unafungua maduka yako ni sehemu ambazo pengine wafanyabiashara au walipoona ila kwa udogo na wewe unakuja kufanya kwa ukubwa. Mostly nini kinakuwa kinazingatiwa sana unapotaka kwenda kufanya investment kwenye maeneo kama Kahama ambayo wewe sio mwenyeji wake, kwa sababu mimi najua wewe mwenyeji wa Iringa na nini.
Sasa hilo swali lako liko general, ni kwamba ni kama unamaanisha unataka kufungua biashara ufanyaje? Utaratibu unabaki uko pale pale. Kabla hujafanya chochote, sisi huwa tunafanya utafiti. Naita market research. Naangalia, je, product zetu zinahitajika eneo hili husika. Ukiona market research imejibu, unasema basi hii project itakuwa feasible, kwamba itakuwa iko poa na itatulipa. Baada ya hapo sasa ndo tunaanza tutafanya utafiti sasa, je, tuwakae wapi? Kwa sababu sio kila duka unapoenda kufungua utapata fedha. Una nyumbani kwako, unaishi nyumba ya vyumba vitatu, una chumba kimoja hakina mtu, hakina chochote, unaweza kufungua duka lako pale, nani anakuja kununua? Kwa lazima uangalie prominence. Ndio maana sisi leo unapoongelea Kahama, ukiambiwa sasa kasimame Kahama CBD City Center, unataka usimame hapa. Hapa ndio katikati ya Kahama, katikati ya mji. Na tumehangaika zaidi ya miaka 4 tunatafuta eneo la kuja kuinvest hapa Kahama, lakini kwa sababu mimi ni kada na hili jengo la hili eneo naliona ni eneo la chama, kwa hiyo uwekezaji tumefanya partnership pia na chama. Chama ndio wamiliki wa hili eneo. Nilikuwa najua kwamba hapa chama kinataka nini. Kwa hiyo tumeanza hapa hii project miaka 3 iliyopita tunaifuatilia mpaka leo imesimama hivi. Kwa mtu mwingine anaweza kuangalia kama hapo sasa, sababu jabia mpoteje hapa kwa katikati ya mji afu eneo kubwa hivi, wakati wengine wanahangaika na frame ndogo ndogo. Lazima ujipe muda ufanye utafiti, uweke uwekezaji. Tulishaleta watu wetu, wawakilishi wetu hapo, walikuwa kazi yao ni kutafuta eneo tu, kupambana mpaka tukapata eneo, leo tuko tunafanya biashara.
Fred, uko na changamoto kubwa sana nimeiona jana kwenye mitandao pale ambapo nilipoona clip ya Babalevo walienda Instagram live, Babalevo na Mwijaku walianza kumwattack Dotto Magari, na vile vile na wewe pia walikuattack. Wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Babalevo na Mwijaku. Imeongea maneno mengi sana, Mwijaku ametoa ya kwake, si na nini, wanasema una msemaji mzuri ambaye pia ana mpangilio mzuri wa maneno, mara maokoto si machache na nini.
Sasa ngoja, hebu ngoja, usimchoshe tajiri.
Unaenda vipi?
Wale watu wanaonekana kabisa, sawa, wabeba maboksi na hawana miundombinu yoyote.
Nataka nijibu.
Walikaa na huyu mtu, walishindwa kumpa miundombinu na fikra nzuri zidi ya umbea tunakumgombanisha na matajiri wenzie. Kwa hiyo mtu kajiongeza, sawa, kawapunguza.
Ni kwa hiyo umepunguza.
Sijui unanielewa? Kawapunguza.
Basi, ngoja nikujibu.
Na hapa ipo. Tajiri ongea, umewapunguza. Nao wanasikia. Oya nyie huko mnakobeka maboksi, huku mmepunguzwa. Niko mwenyewe. Sasa nyie wawili mimi peke yangu na mniwezi. Mnashirikiana, mnatoka povu. Baada ya mle mbilimbi huko mkale wa juzi na huko chini kwenyewe mmepauka mnakula tambi tu.
Vunja, unataka kusemaje?
Ana la kusema tajiri.
Issue moja ni kwamba unataka ujue kuna uwezekano mimi umri wangu ukawa uwafikii rafiki zangu, lakini mimi mtaani mimi huwa ni baba. Ndio maana siku zote mimi naitwaga rais wa Sinza, kwa sababu mimi naishi na vijana. Babalevo na Mwijaku ni washikaji zangu, Dotto Magari ni mwanangu. Sisi bila watu hatuwezi kufanya biashara, hata tukifanya kuna uwezekano kuna ukubwa fulani hatuwezi kufikia. Kwa hiyo vita za maneno tunawaachia wao. Mwijaku, Babalevo wapambane na Dotto. Mimi sasa hapo siwezi. Mimi hata
Kwani wewe ukumbuke alienda nao China mwaka juzi akawa na gari ya dola. Sasa cha kushangaa nini? Wale pangu pakavu tia mchuzi, huku washapunguzwa, hawana miundombinu, wamerudi kule kwa China ndio kubeba maboksi wakale tambi.
nasikia, kwa hiyo mimi wale ni wanangu sana, nakaa nao, napoa nao, wanakuja ofisini, nakutana nao, nakaa nao sehemu za starehe, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba wale mimi wananihitaji na mimi nawahitaji. Kwa hiyo wako China wapambana na mimi, wanapambana na mwenzao. Yaani mimi siwezi kupambana na Babalevo na Mwijaku, ni washikaji zangu na pia ni partners wangu, nafanya nao biashara kama ambavyo nafanya na huyu, ila huyu ni mshindani wao, ni competitor wao.
Rozi na wauma, si unajua hapa mshahara mkubwa, mabinzari nini?
Kwa hiyo mimi
Chifu leo na bilioni hao mazoba hao kwenye mji wangu wakuja nyie, nendeni msisumbue jamani. Nyie shirikianeni huko kupanga maboksi sawa. Huyu mwamba yuko na Dotto Magari Forest, familia ya mama Kizimkazi na hapa ipo. Kwanza nyie mtakiwi kokote kwenye chama, mtakiwi. Yaani nyie ni waongo, wagombanishi, visikolo kwinyo. Sasa nyie mnapewa ubeba maboksi wake zenu mmewacha, mna akili. Sasa wewe na mwenzenu uliokuwa na mdomo. Hapa je na chati na mama. Na chati na mkewe. Hasa wewe mapua ndio mke wako ananisumbua kweli. Anaomba hela ya gesi.
Vunja, kitu gani kinakufurahisha sana kwa Dotto Magari?
Nimeamua tu niseme moyo.
Doto bwana, ni kwamba mimi sio kama ndio ananifurahisha Doto, mimi ananishangaza. Kwa sababu Doto anaweza akatoa neno ambalo wewe hukuwahi kufikiria.
Oya, na chati na mkewe mapua hapa. Kumbe hujaacha tena ya gesti. Unakimbilia tu kwenda kula tambi China huku nyumbani hujajipanga.
Hela guest vipi na mke wake yuko nyumbani?
Hela guest anasema.
Subutu, nyumba unaijua hela ya gesi. Si unajua mitungi yao eh.
Haya guest.
Na chati na mkewe, simu yangu sio imeacha kwenye gari.
Okay, Fred Samani pia leo umemleta Harmonize kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama. Najua mashabiki wa Kahama wanamsubiria sana Harmonize kwenye stage pale. Harmonize ni msanii mkubwa sana, kumtoa Dar es Salaam kumleta sehemu kama Kahama lazima uwe umeinvest hela nyingi sana. Inakulipa.
Unajua ukiacha kwamba Harmonize ni msanii wa gharama kubwa, na ukisema Harmonize umlipe hapo ufanye biashara irudishe, kwa kusema ukweli Harmonize ni msanii wa gharama kubwa sana, ila mimi kwa sababu ni rafiki yangu, ni mdogo wangu, nadhani najua, kwa hiyo kufanya biashara inakuwa rahisi, lakini Harmonize ni msanii wa gharama kubwa sana, na watu wa Kahama sisi tunataka kuwafurahisha. Kwa hiyo Harmonize nilikaa naye nikamwambia Harmonize, sio tukafurahisha watu wangu wa Kahama, nimefungua duka kubwa sana. Akaniambia Vunja, wewe my brother, twende tukafanya kazi, ni biashara sawa, tutaifanya, lakini twende pia tukawafurahisha na Kahama. Kwa hiyo Harmonize amekuja kwa ajili ya love, yaani ukiacha biashara pia amekuja kuonyesha love, na mimi ni mdogo wangu, na leo atakuwepo hapa, atawasalimia watu. Baada ya hapo tutakuwa naye pale Magic, atafanya after party pale, ataongea na watu wake na nini, na pia nadhani
Moja kipindi
Yaani ngoja wewe usimchoshe tajiri. Mpaka tukamleta Harmonize. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo lazima aongeze nguvu yake kuonyesha wananchi kama huyu anaweza. Mbali ya hii thamani iliyokuwepo hapa na mbali ya thamani ya Harmonize, hakuna mtu yote anaweza kuilipa au kuirudisha. Sawa? Kwa sababu hii ni faraja. Tumegongewa na ugeni mkuu wa wilaya, mwenyekiti, nani wa tarafa. Kwa hiyo lazima tumlete msanii mkubwa ili kuja kuhamasisha zoezi letu la uzunguzi wetu wa mall kama hii. If hii mall imetumika kama B2, utakuja na nani? Inabidi uje na msanii mkubwa kama huyo Harmonize. Na yeye alomleta hapa milioni 200. Sawa. Naomba na wale kule wabeba maboksi leo inawauma. Hata fikia msanii wewe kapewa milioni 200, mimi nachukua ngapi? Hao wengine mna afu wewe Mluguru ushaanza kuvuta bangi wewe.
Kuna kipindi ulikuwa hauonyeshi uso wako kabisa. Na mara ona kupitia page ya Harmonize ambaye tunamuongelea hapa, ambaye of course kwa kipindi kile post yake ilionyesha kama mlikuwa mna utofauti, ambayo baadaye ikaanza kuonekana haikuwa utofauti, ilikuwa ni a way of promoting your face again na nini, kwa sababu sasa hivi upo na Harmonize na kila kitu kiko sawa. I'm clear the air about the last time event. Ile ilikuwa ni promotion wise ama ilikuwa gani nini?
Hapana, ni kwamba Harmonize alikuwa rafiki yangu wa pembeni. Mimi nilikuwa sionyeshi sura, nilikuwa nafanya face off. Lakini Harmonize alikuwa rafiki yangu wa pembeni na tulikuwa tunapishana mara hivi mara hivi. Kwa hiyo lakini yeye ndio mtu alikuwa anashauri sana. Ni kweli, na I decree and declare kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kupost sura yangu kwenye mitandao ya kijamii. Mwanzo niliona kama sio nzuri, lakini nilikuja kugundua pia ilikuwa nzuri. Na yeye alikuwa anaamini kwamba mimi lazima niende mjini. Unaelewa? Ilikuwa ndo hata nikiongea naye alikuwa anaamini hivyo. Na nadhani unajua Harmonize yuko so creative katika vitu ambavyo amebarikiwa. Yuko so creative. Hata saizi kumwambia kitu akilala akiamka anakuja tufanye hivi. Kwa hiyo alifanya kwa namna kama ugomvi, lakini pia alifanya kwa namna kama mshikaji, ambapo yeye alikuwa anajua tunachokifanya kilikuwa sahihi. Mimi nilikuwa najua sura itaonekana tu.
Okay, speaking
Huwezi kuwa mabingali kama
about hiyo story ya kusema kwamba mlikuwa mna tofauti na Harmonize, zilibuka story nyingi kwenye mitandao kwamba Harmonize na Vunja Bei hawakuwa na maelewano mazuri kwa sababu Vunja Bei anapopita Harmonize naye anatakiwa anataka akae. Yaani kama najua utakuwa umenielewa nini namaanisha Vunja Bei.
Sasa huyu si tajiri na yule kijana wake. Roja, huyu tajiri na yule kijana.
Neno la kizushi lakini
Roja, unaandisha habari tena mmechoka kuhoji nyoa wagombanishi, nendeni. Sasa yule kijana wake au tajiri? Hata kutugombanisha yule msanii wetu.
ni kweli alipokuwa anakaa na wewe unataka kukaa.
Kwa nini unatuongelea vitu vizito? Kwa nini unatuongelea vitu vizito?
Unasikia?
Ni ya kweli?
Kwenye mitandao maneno huwa ni mengi sana mno. Kwa hiyo mimi sidhani kama anapotakiwa kupita mimi au anatakiwa kupita yeye. Unajua mimi na mpenzi mmoja huu mwaka wa 15 sijawahi kubadilisha.
Eti?
Toka mdogo, first love yangu mpaka leo ni hiyo hiyo. Sijawahi kubadilisha.
Sio kweli, mimi nakataa.
Nakwambia mimi msichana wa kwanza kuniona kwenye macho yangu nikasema huyu nimempenda, ni naye mpaka leo sijawahi kubadilisha na sijawahi kumcheat.
Ni huyu huyu ambaye pia
Ni maneno kwenye mitandao.
ni huyu huyu ambaye imposti Juma Lokole juzi.
Si yupi?
Alimposti nani? Wewe alimposti nani?
Alimposti Posh Queen.
Usituongelee watu wa left group hao.
Wa Posh Queen.
Ndio, haya ni mambo ya mitandao. Kwenye mitandao hiyo ni kawaida, watu wanaongea wanafanya nini, lakini ukweli kwamba tu pale pale ni kwamba si wengine mahusiano yetu huwa tunaweka kidogo private. Ndio maana ukiniletea picha yote bila kupiga na mpenzi wangu nimekumbatiana na kupa hela 10 milioni leo nimekupa challenge. Picha yote nimekumbatiana na mpenzi wangu.
Hebu ongea kamera.
Oya, nyewe wanafiki.
Roja huyu ni kuahidi.
Nyewe wanafiki, msikizeni tajiri huyo.
Roja Carrymastory. Akipata picha yoyote, mimi niko na mwanamke wangu kwenye faragha, tumekumbatiana, tuko live.
Twende mchukue milioni 4.
Tuko live 10 huyo hapo. Roja milioni 10 na akileta hiyo picha leo na kwa mpaka saa 12 nimekupa challenge.
Na loloja. Haya,
10 million.
10 milioni nakupa hapa na media zije.
nyewe wanafiki wa CU.
Na media nyingine.
Yes, kwa sababu ni mambo ya mitandao, mambo ya mitandao.
Atoleta picha mkurugenzi yuko na mwenzie mnapewa milioni 10.
Kuna muda mwingine unaingia unasoma mpaka unafikiri jamani. Unasoma naona sana mimi tena huyu tena amesema naye mpenzi wangu. Mbona rafiki yangu sijawahi kumuona? Mimi kuna mtu nishaambiwa ni mpenzi wangu sijawahi kumuona kwenye macho yangu hata siku moja. Kabisa sijawahi kumuona hivi na kwa pia. Wengi tu.
Na hizi stories za kusema ulimnunuliaga Tesi Crown nini sijui. Alisema Mwijaku.
Nani?
Mwijaku alisema kwamba sio ulimnunuliaga Tesi Crown na nini.
Sasa ni Crown, yani gari.
Gari ya.
Sasa ni mbona sijawahi kuwa mpenzi wangu? Sasa nini? Au nilimwona kama rafiki au alifanya kazi mtabeti.
Anasema ulimnunulia gari Tesi.
Nimekwambia Mwijaku ni influencer. Wewe ni influencer.
Ose influencer yule chawa. Wale machawa wanatafuta ugali. Unajua unapomwongelea huyu lazima akupe hela. Huyu tajiri anaona vijana sasa wamezidiwa mpaka wanakuja kwa, unaona hata jana walivyoongea China, lazima waje kuomba hela maokoto. Yaani wametengeneza defense ya maokoto. Hawana jinsi. Sawa. Kwa hiyo tajiri naona jamani tushamaliza mahojiano. Tuangalie event yetu, Harmonize anakuja.
La Tesi hajalijibu la Tesi.
Ni uongo.
Ngoja leo tumalizane nao. Tukiondoka hapa tunaenda Machiboni. Tumekubaliana hivi. Tukachukua binjali mavitu yako.
Tajiri. Usiseme sana watu wa China wanaweza kurupuka huko na China hamna daladala na basi. Unajua mambo ya ndege ukata leo unaondoka wiki ijayo. Au mazoba au mwenye mji wangu Ifolesa. Mtoto wa mama Kizimkaloi na kuumeni. Sasa usi mtu wa riziki jamani, riziki mafungu 7 au riziki mwanzo wa chuki. Haya basi mkija mimi nitakuachieni mwe naye. Maana naona mmezidiwa povu limwatoka.
Unawakera.
Vunja, watu walikuwa wanategemea Kahama ungekuwa labda na Wema na Whozu ambao ni familia.
Au tuna akela.
By the way, Wema na Whozu walitakiwa wawepo. Na mpaka juzi tumepata shida sana kupata ndege. Unajua hapo ndege inakuja moja, tena inakuja yani inadonoa donoa. Wema alichokuwa anakuja peke yake. Whozu ilibadilika ratiba yake kwa sababu Whozu hii Disemba yote yuko busy na ratiba ngumu sana. Kwa hiyo Whozu nilikuwa najua atakuja, lakini baadaye nikaona ratiba yake ilikuwa ngumu, sasa ni mkataba wa watu. Lakini Wema alikuwa anataka kuja. Na mimi nilikuwa nataka Wema awepo. Kwa sababu wateja wa Wema nawahitaji. Kama ambavyo nawahitaji sana wateja wa Harmonize. Hapa wateja wa Harmonize wako wengi sana. Ambao unajua Harmonize ametusaidia sana kupata watu wengi sana hapa. Watu wengi wamekuja waona kwamba matisheti Makonde Boy, mabajaji yamechorwa Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy. Hao wote ni kwamba Harmonize ametuletea watu. Kitu ambacho na pia nitaka na Wema naye pia atuletee watu ili watu wakija hapa wanufaike na tulichoweka huko juu. Yeah. So Roja, mitandao ya kijamii sometimes inatumika vibaya.
Huyu mwenyewe mtu wa mitandao tajiri. Unaongea na mtu unaishi nyoka.
Inatumika vibaya. Ndio maana hata nyinyi sometimes maswali yenu mnaouliza mnauliza kwa njia negative. Lakini take it from me.
No, tunaona watu wanavyoongea ndio tunauliza.
Kununulia gari mpenzi nimeshanunua sana. Mpenzi, sijasema wapenzi. Ni kitu cha kawaida. Mpenzi gari yake kaa kuna muda unabadilisha unampa nyingine. Mimi mwanamke wangu first love.
Unasema?
Ilikuwa first love wangu nikiwa form 2 namwangalia hivi. Mpaka nakuja naanza kudate naye nikiwa niko chuo. Mpaka leo niko naye huyo huyo.
Ndio huyo ambaye mitandao inadai ana mtoto labda.
Nimekwambia sijawahi kumcheat, nimeacha hata evidence.
Na ndio ulimnunulia gari sio?
Sijawahi.
Ndio ulimnunulia gari?
Magari.
Magari.
Magari unaambiwa. Ndio huyo ambaye stories za mitandao zinasema ana mtoto ametoka kujifungua juzi.
Sasa hizo ni mitandao inasema yao. Na mimi nisikilize ya kwangu.
Bana ndio ana mtoto naye ustajiri bwana anawekeza. Hata kama anaweza kumnunulia gari kwa nini asimzalie? Haya mzalie wewe mwandishi wa habari. Acheni mambo yenu nyinyi. Mzalie wewe mwandishi wa habari. Mzalie wewe. Maneno yenu ya kijinga. Wewe umesoma. Cheki mapengo yako yani.
Wewe mapenzi kuuzia nguo vijana na nini inakuwa ni kupendeza, and of course inatengeneza pesa. Unawezaje kumanage maduka yote? Sasa hivi nadhani yapo zaidi ya 10 kwenye mikoa tofauti.
Na maduka 20 mzee. 20 shop. Issue iliyopo ni kwamba unapotengeneza biashara lazima utengeneze management model ambayo itakusaidia kuweka na watu wanashindwa kumanage duka moja, ila sisi tuna manage maduka 20. Tunapotofautiana ndo hapo. Kwa hiyo wewe uwezi, mimi naweza. Sasa nikikwambia nawezaje, maana nataka na wewe uweze. Tafuta njia yako. Lakini wewe jua ni kwamba kitu kikubwa ambacho unataka kufanya katika dunia ya leo, lazima uende digital, lazima ukubaliane na teknolojia. Huwezi kubishana na teknolojia.
Sisi Vunja Bei tumekubaliana na teknolojia. Software zinatusaidia kumanage maduka, software zinatusaidia kutupa reports, software zinatusaidia kucontrol security, software zinatusaidia kutupa numbers za watu wanaoingia madukani, software zinatusaidia kumanage mipango yote ya HR, administration, everything. Software ni kila kitu. Technology ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi niko hapa leo. Kwanza sasa hizi watu wamejaa dukani. Arusha watu wamejaa dukani. Wote wamejaa dukani. Ila mimi nikishika simu yangu hivi na pata details na najua huyu anahudumiwa saa hizi, najua huyu kalipa shilingi ngapi, najua huyu kafanya nini.
Unapata details.
Nikiona umemhudumia ametoa 30,000 alafu hujampa receipt, najua hujampa receipt. Najua kila kitu. Kwa hiyo the only solution kwenye biashara kubwa kwa sasa ni kukubaliana na matumizi ya teknolojia ambayo ndiyo solution.
Freddy, more blessing, more money bro.
Haina shida.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.